Ibra,
Naam, naam,
tunataka tuanze kurudi kwenye zile nani zetu za zamani, zile video wanafanyaga zamani za studio zile.
naam.
Sasa tunatafuta, tunajitafuta bado, yaani tunataka sasa hivi tukizifanya tu tunazifanya ina maana ambayo watu wanaweza karelate.
Yeah. Mhm. Naam, kabisa.
Yani mfano tunakuwa tuna discuss vitu ambavyo labda ni tumevifanya tayari, tunavidiscuss kwa undani zaidi, and ukianza kuangalia ni kwamba tunakuwa tangu tumeacha kufanya zile videos,
Naam. Mhm. Tumeona.
it's been a while. Kuna vitu vingi sana, kuna vitu vingi vya kuviongelea sana in details, and kulikuwa kuna wazo kwamba tuongelee upya yale magari ambayo tumefanya review tulioongelea, yeah, tuya discuss vizuri.
Mhm. Yeah.
Sasa unataka wewe unashauri tuanzie kwenye area gani au class gani ya magari ambayo tumefanya?
So far tungeanzia naona compact SUVs maana zimecause drama nyingi sana.
Compact SUVs, eh?
Yeah,
Yeah, compact SUVs zimekuwa drama nyingi sana. Alafu of course ina make sense kwa sababu ndo magari ambayo watu wengi wananunua.
yeah, asilimia kubwa sasa hivi ndio.
Yeah. Well, ni magari ambayo yana demand kubwa niseme. And from your experience wewe hapo, unadhani ni kwa nini hasa watu wanapenda kununua compact SUVs?
Okay, experience yangu ni compact SUVs nyingi sana wanatumia watu ambao they can't afford an SUV. Hiyo ndo like general ya gari kama hizo zimetengenezwa kwa ajili ya mtu ambaye atashindwa ku afford SUV, ata opt kuchukua compact SUV, au mtu ambaye hapendi sedan na hawezi ku afford SUV.
Okay.
Umeona, kwa kuna klasi yao wamepewa pale. Sasa tukiangalia, speaking of uchumi wa nchi nao unapelekea kwamba asilimia kubwa ni middle class.
Okay.
So alafu hizo gari ndio zinaonekana kama za middle class people in the whole world. Umeona? Kwa hiyo it's more of zimejiuza zenyewe na sort, lakini pia na serikali imechangia watu kutumia hizo gari na wide variety.
Yeah. Yeah.
Lakini kingine cha kuongezea hapo, mkumbo mkumbo mkumbo.
Mkumbo, eh? Yeah. Yaani hiyo mwenyewe nitaka niseme hiyo mkumbo na play role.
Ah.
And unajua mkumbo sio kitu kibaya sana. Kwa sababu gani?
Mm.
Inategemeana na jamii ambayo uko nayo.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Kwa sababu kuna kitu kinaitwa the social effect, si ndio?
Yeah.
Kwenye psychology kwamba sisi binadamu tuna tabia ya kuamini kitu ambacho kina either kinatumika na watu wengi zaidi au kinaongelewa na watu wengi zaidi.
Yeah, things it is.
Kwa tuna tend kuwa drawn into that, si ndio?
Yeah, it takes attention.
Ehe, sasa kwa mfano kama let's say watu kununua compact SUVs kwa wingi, unaweza ukawa ni mkumbo au mkumbo unaweza ukachangia kwa asilimia kubwa, lakini huu mkumbo umekuwa driven na positive factor au negative factor.
Okay.
As in kwamba mfano kukaa kuna trend au mkumbo wa watu kununua Nissan Dualis ili kwenda nayo off road kupiga nayo shimo, huo ni mkumbo mbaya.
Mfumo mbaya kabisa.
Umeona, yaani au ni makundi mabaya
Mfumo mbaya. Yaani watu tunaambia na wazazi tusiwafuate.
usiwapate. Lakini pia kwa kuna mkumbo ambao let's say wa watu ambao wananunua Land Cruiser LX kwa ajili ya kufanya nazo off-roading na nini, au watu wa Land Rovers hivi, ule mkumbo kama like kama unataka nini na Land Rover ili ni go on an adventure, niende kwenye maeneo ndani ndani huko nika explore, unajua kama unafanya kwenye off-road.
Mhm. Yeah. Kabisa. Expeditions ya
Exactly. Ule ni mkumbo positive, ni mkumbo mzuri.
positive 200%.
Ehe, umeona? Kwa sasa mwisho wa siku ndio nasema ni inategemea na jamii iliyokuzunguka. Kama ni jamii ya kishenzi ambayo let's say anaposema ni ya kishenzi kwa maana gani? Kwamba sio jamii ya kutaka kujua vitu kabla ya kufanya. Ehe, yani siku zote hii approach ni nzuri sana hata kwenye maisha in general nafikiri. Yani approach ya kutaka kujifunza kitu kwanza ndio ukifanya.
Yeah, it applies vizuri.
Au unaweza ukasema let's say kwa watu wengine ambao they can afford it, unawaambia mimi nakifanya ndio najifunza kwa process.
Kwanza nikiwa ndani humo humo.
Kuna watu wengine wanaweza ka take your risk, si ndio?
Yeah.
Lakini si watu wengi sana tunaweza kuwa kwenye comfort ya kufanya kitu na kujifunza. Best ukakisoma kidogo afu ndio ukaanza kukifanya. Si ndio? Hiyo unakuwa na mwanga.
Wewe unajua jinsi unavyoenda.
Ehe, sasa jamii ambayo Kwa asilimia kubwa sana ambayo ipo Tanzania au tuzunguka Tanzania, watu ambao hatuna hiyo tamaduni kabisa.
Yeah, kabisa kabisa.
Yani sasa hivi niseme kwa generation yetu sisi hapa, si ndio?
Mm.
Ehe, ambao sasa tumekuwa kwenye ulimwengu ambao tunatoka kwenye ulimwengu wa giza kuja kwenye ulimwengu wa nuru, ambao ile transition tunaijua, umeona, ndio maana tunakuwa tunapenda sana kwa sababu tuko exposed.
Na mwanga.
Mtu anataka kufanya research, kujifunza vitu nini, lakini still tunaweza tukasema huu ulimwengu ni mkubwa kwa sababu mimi na wewe na watu wote tuzunguka ni watu ambao tumekuwa kwenye mazingira fulani, lakini kuna watu wengine hawako privilege kabisa kupata vile vitu ambavyo sisi tulivipata.
Mazingira. Yeah, true.
Kwa ni ile ni jamii nyingine ni karibu, lakini ni jamii nyingine ambayo ipo exposed kabisa.
Wakupita kabisa www hajapitia kabisa toka utotoni.
Ehe. Sasa tuna ile sasa ndio inakuja kuwa victim kubwa, sababu sasa hawako exposed kwenye vitu vingi. Sasa kuna haja pia ya watu kuwa exposed. Unajua kila mtu kuhakikisha kwamba ile mimi na wewe Bigi tunaweza tukawa tuko very keen au na watu wengine kwenda kuingia online tukajua nini tuna search, si ndio?
Yeah. Kwa enlighten, kwa mwanga.
Tunajua kitu gani tuna search na tunapata wapi majibu accurately.
Yeah, kabisa. Yeah.
Lakini sio kila mtu anaweza kufanya hicho kitu. As easy as that sounds, lakini sio kila mtu anaweza kufanya hicho kitu.
Yeah. Sounds rahisi.
Inaonekana kirahisi sana, lakini fanya uone. Umeona? Kwa kama kuna njia pia ya kuweza kuwafikishia watu wengine taarifa kiurahisi zaidi, I think it's sisi kama East Cars tuseme, si ndio?
Si, yeah.
Na watu wengine ambao tuko kwenye industry magari, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunafikisha hiyo information kwa watu kwa njia rahisi as possible. And hata ukitengeneza hela in the process sio mbaya, kwa sababu yeah.
Sio mbaya. Si jasho. Inabidi ifute kidogo.
Lakini hata pia ukiangalia cost ya wewe kusolve hicho kitu ina make sense, sababu imagine mtu sasa hivi let's say ndo kama ukawa ni victim wa kwamba wewe una mtu wako ni mtu wa let's say wa mishe nyingi kinoma, unajua yani unaingia barabara zisizoeleweka afu ukaenda ukanunua BMW 1 Series, umeona? Yes, the cost itakuwa kubwa kinoma, utaumia compared to let's say cost ambayo ungetumia kuweza kwenda kupata information fulani tu, ili pengine ujue kwamba like hiki kitu hakiko hivi, kinataka kiwe hivi.
Utaumia sana. Ujue ya
So back to the point, tumeenda mbali kidogo.
kuingia kwenye maisha.
Tumeichambua, tumechimba sana, tumeacha magari, tumeenda tumeongea ni vitu deep sana.
Tumeacha magari.
Kwa kuja kwenye point ya compact SUVs, I totally agree kwamba kwa asilimia kubwa sana ni kwa sababu ya hivyo, unajua middle class, alafu ni gari ambalo lina offer vitu vingi ambavyo watu wa middle class wanakuwa wanavitaka.
Mtaya.
Sisi mazingira yetu huku Bongo barabara sio nzuri sana. Umeona? Kwa hiyo ukiwa na gari ambayo iko chini sana ni tatizo. Ukiwa na gari ambayo iko
Unless unakaa sehemu fulani.
na hata ukiwa na sehemu fulani still lazima utakuwa na visafari, yani lazima unaweza ukawa una PC au labda una hivyo una ambayo inakaa sehemu ambayo una
Yeah, unatafuta barabara downhill
au labda kuna mshikaji wako anakaa hivyo madogo ina lazima, yani hiyo haepukiki.
kidogo kuinama
Sasa na again ukija kuangalia say ndio hivyo, gari ya chini sana huwezi kuwa nayo na gari ya juu sana huwezi kuwa nayo kwa sababu ni very expensive.
na
Kwa hiyo unakuja kuangalia gari ambayo ipo katikati, ina offer vitu vyote, ina ground clearance kubwa.
katikati.
Ukija kuangalia ndani space ni kubwa pia, umeona?
Yeah.
Hata kama mtu let's say inaweza ina fit kwa watu hata ambao wako single, mabachelor hawajaoa, na kwa watoto wenye familia zinazoanza na hata familia za kati.
Bachelor hajaoa na further ya beginning ya kati
Yaani let's say mtu ambaye anamiliki Mitsubishi Outlander ana uhakika kukaa na watoto wake kuishi na hiyo gari yake mpaka watoto wake wanafika teenagers kwenye miaka 15, 16. Ile gari bado inaweza accommodate.
uko mbali.
Umeona?
Okay, hii hapa the second generation, yeah, unaweza kuanzia second generation unaweza.
Unaweza. Yeah. Well, yes, of course, second generation. Kwa hiyo inakupa hata pia runway ya kutosha kujipanga kwamba watoto wakikua let's say ninunue Prado au nasema niwe Pajero kubwa au Land Cruiser whatever kama hicho. Kwa that I think that's the reason kwa nini hizi gari zinafanya vizuri sana. Sasa ukija kwenye issue ya pili, of all the compact SUVs.
Okay.